Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaweza kuinuka ili tuweze kuomba, tuweze kuendelea. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunakusifu siku ya leo Bwana. Wewe ni Mungu wetu, unastahili sifa kila wakati. Mungu wetu, tunataka kutoa shukurani. Mkono wako umekuwa juu ya maisha yetu, ukituongoza katika njia za haki, ukituinua kiroho Bwana, ukituhekimisha katika mioyo yetu, ukitupatia ufunuo zaidi ili tumjue Bwana wetu Yesu Kristo, maana maandiko yasema ya kwamba kumjua ni uzima wa milele. Asante Bwana kwa yale yote ambayo umetufanyia na yale ambayo unazidi kutufanyia tunapoendelea katika maisha haya. Ninaomba ya kwamba uweze kututakasa siku ya leo Bwana, takasa mioyo yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tuondolee hatia zote Bwana na mawazo maovu. Mungu wetu, hebu tuwe na nia ya Yesu Kristo na tuweze kufikiria juu ya haki kila wakati. Ninaomba utusaidie kupitia neno lako, useme na moyo wa kila mmoja wetu. Tubariki Bwana kwa baraka za rohoni zilizo katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wetu, ukutane na kila hitaji la maisha yetu. Wagonjwa wote ninaomba ya kwamba uweze kunyosha mkono wako wenye nguvu ili uweze kuguza miili na kuweza kuondoa maradhi yote. Asante Baba, baada ya mambo yote, sifa na utukufu zikurejee. Tuinue kupitia neno lako Bwana, kwa sababu shauku yetu ni kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Wakolosai mlango wa 3 na tuanze kusoma kutoka mstari wa 14 mpaka mstari wa 24. Wakolosai mlango wa 3, tuanze mstari wa 14 mpaka mstari wa 24. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue ama itawale mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Nanyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Lakini ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya utaratibu wa kiungu katika waaminio. Divine order among believers. Utaratibu wa kiungu miongoni ama katika waaminio. Kwanza niseme jambo la kwanza, tulikuwa wakamilifu katika nia ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Tulikuwa wakamilifu. Kuna wakati hatukuwa tumeanguka, tukiwa mawazo ya Mungu ndani ya El Ela Elohim, lakini Mungu alikuwa anataka kuonesha ukombozi. Huwezi kuonesha ukombozi ama huwezi kukomboa kitu ambacho hakikupotea kwanza. Ndio sababu Mungu akaachilia. Sisemi aliangusha, lakini aliachilia mwanadamu aweze kuanguka ili aweze kuonesha ukombozi ambao ulikuwa umelala ndani yake kama uwezo.
Kama uwezo, maana tunajua Mungu alikuwa na mawazo, alikuwa anataka kuonesha asili yake ili ajipatie sababu ya kuwepo. Kwa mfano, wakati aliumba malaika akaanza kuitika Mungu, maana Mungu ni yule wa kuabudiwa, na hapa sasa kuna viumbe vya kumwabudu. Alipoumba Adam na Hawa, angeitika Baba kwa sababu ana watoto. Nabii anasema kama angesalia tu hapo baada ya kuumba Adam na Hawa, basi asingeitika mkombozi kama hawangeanguka. Angeitika Baba baada ya kuumba wanadamu, lakini mwanzoni Adam na Hawa hawakuwa wameanguka. Kwa hivyo kama wangesalia hivyo, asingeweza kudhihirisha sifa ya kuwa mkombozi. Ndio sababu akaachilia waweze kuanguka ili aweze kudhihirisha sifa hiyo ya kuwa mkombozi. Wakati Adam na Hawa waliletwa katika bustani ya Eden, mwanzoni hawakuwa wameanguka, na kwa sababu hawakuwa wameanguka, kila kitu kilikuwa katika utaratibu. Wakapatiwa mamlaka juu ya ulimwengu huu, juu ya ardhi hii na wanyama na miti na kila kitu. Dunia hii ilikuwa ni urithi wao, naye Mungu wa mbinguni alikuwa juu yao. Ndio sababu sisi husikia ya kwamba kila jioni Mungu anashuka pale Eden na anakuwa na ushirika nao. Yeye ni Mungu wa kila mahali. Lakini Adam na Hawa walikuwa wamepatiwa milki ya dunia hii. Hii ndio ilikuwa milki yao waweze kutawala. Na walikuwa na umoja wa kiroho, walikuwa na imani, walikuwa chini ya Mungu, na hakuna maafa yalikuwa katika dunia hii. Hata wanyama hawakufa, miti haikumwaga majani yake, hatukuwa na jangwa na upotovu, kwa sababu yote yalikuwa chini ya utaratibu wa kiungu. Na wakati tunaishi chini ya utaratibu wa kiungu, basi tunakuwa na amani na uzima na yale mambo mengine yote. Kila kitu kilikuwa mahali pake, hakuna kitu ambacho kilikuwa ni mrama, na kila kitu kilikuwa kinaendelea kulingana na vile Mungu alikitengeneza pale mwanzoni. Lakini mwishowe binadamu akaanguka. Na wakati binadamu alianguka, ikaleta mchafuko, ule utaratibu wa kiungu ukavunjika. Angalia kwa mfano, wakati Adam alianguka, tunajua kile kilifanyika ni Hawa amekutana na yule joka, na joka akamhadaa. Alipomhadaa akaona kana kwamba amepata ufunuo mpya ambao Adamu hakumueleza kule awali. Sasa akaenda kwa Adam akamwambia, nimekutana na nuru nyingine ambayo ni juu zaidi kuliko kile tulicho nacho, na kile anaita nuru ni kudanganyika, amedanganyika. Na Adam akachukua Hawa maksudi kwa sababu yeye hakudanganyika. Maana nabii anasema katika nyakati za kanisa, kama Mungu angemwacha Hawa, kama Adam angemwacha Hawa peke yake, basi Hawa na yule joka ndio wangechomwa moto. Lakini unajua Adam hangeachilia hilo jambo lifanyike, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni sehemu yake. Kama vile ambavyo kanisa la Bwana Yesu Kristo ni sehemu ya Yesu Kristo. Hawezi kukubalia kanisa liweze kuangamizwa kwa sababu kanisa ni sehemu yake. Na wakati mtu anaanguka, hata kukiri ya kwamba ameingia katika kosa inakuwa vigumu sana. Mtu ambaye ameanguka hata katika kanisa, tuseme ni ndugu ambaye ameanguka, ameingia katika dhambi, mara nyingi utaona ya kwamba hata akielezwa ya kwamba hapa kuna shida, ulikosea, anataka kuleta ubishi ili ajikinge. Ni kama kinga anatafuta. Ni mtu ambaye anatafuta defense badala ya kutubu na aseme nimefanya hivi. Wakati Mungu alimjia Adam, akamwambia Adam, uko wapi? Akasema nimesikia ukitembea katika bustani nikajificha kwa sababu nilikuwa uchi. Mungu akamuuliza, nani amekuambia ulikuwa uchi? Najua wakati huo walikuwa wanaishi katika kizazi ambacho kinaitwa the age of innocence, yaani kizazi cha kutokujua mema na mabaya, yaani watu hawana hatia, ni kama watoto. Sasa amejuaje ghafla yuko uchi? Mungu akamuuliza, mlikula ule mti niliwaambia msile? Adamu baada ya kusema ndio tumedanganyika, alisema ni mke wake, ni huyu mwanamke ambaye ulinipatia. Kwa sababu kawaida ya mtu ambaye ameanguka hataki lawama, anataka asukume lawama kwa mtu mwingine. Naye Mungu wakati alimwendea Hawa Alipomuuliza jambo hilo, naye akasema ni joka. Kila mtu anasogeza, hakuna mtu anataka kuwajibika. Na hiyo ni kawaida, hata mwaminio akianguka na hana neema ya kutengeneza yale mambo ambayo amepatikana kwayo katika hatia, angetaka kusukuma hilo jambo kwa wengine ama kunyosha kidole na kuonesha wengine ni huyu ama ni yule. Na unajua hayo si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ikiwa umepatikana katika kosa, uweze kutubu na uweze kunyosha. Ikiwa umemkosea Mungu, utubu, kwa sababu Mungu hataki ubishi, anataka watu watubu kama wamekosea. Na ikiwa umekosea ndugu yako ama dada yako, umuendee, umuombe msamaha. Usitumie technicalities na arguments, kwa sababu kuna watu ambao ni wataalamu sana. Natumia hapa ujanja na argument ya aina hii badala ya kutubu kwa sababu amekosea. Mungu anataka Mkristo ambaye ni mnyofu wa moyo, si mtu ambaye anajaribu kukinga uovu wake kwa njia nyingi tofauti na haya maarifa na hii hekima na hii explanation. Mungu hana haja na mambo kama hayo. Anataka mtu ambaye kama amepatikana katika kosa anaomba msamaha. Ikiwa ni Mungu umemkosea, unamuomba Mungu msamaha. Ukikosea ndugu yako, dada yako, unamuomba msamaha. Ukikosea mumeo ama mkeo, unamuomba msamaha. Ukikosea mzazi, unamuomba msamaha. Ukikosea mtoto wako, unamuomba msamaha. Mungu anataka hivyo miongoni mwa waaminio. Na ningetaka tusome nukuu ya ujumbe hapa, ujumbe huu wa ndoa na talaka. Kuna mahali ningetaka tusome tunapoendelea. Na si kwamba ninaongea mambo ya ndoa na talaka, kuna mahali pamoja tu nataka niongee ili uone vile ambavyo kulikuwa na utaratibu kwanza hapa duniani, lakini baadaye utaratibu ukavunjika wakati mwanadamu alipoingia katika dhambi. Na hapa ni aya ya 92 na 93. Nabii anasema everything in heaven is still in order, kila kitu kule angani kingali katika utaratibu. All the stars, nyota zote, the galaxies, makundi ya nyota, the solar system na ule mfumo wa jua, everything is perfectly in order. Unaona galaxy zile ziko kule juu, ni kusema makundi ya nyota. Kama hii galaxy tuko ndani yake inaitwa Milky Way. Jua na kila kitu na zile nyota huwa unaona, hiyo ni galaxy moja, kwa sababu kuna mabilioni ya galaxy kule angani. Anasema zingali katika utaratibu. One of them move, it would interrupt the whole program. Kama moja tu ingeweza kuondoka katika nafasi yake, itaharibu kila kitu. Unajua hii universe ambayo huwa inaonekana, ambayo imejaa mabilioni ya galaxies, na kila galaxy ina mabilioni ya nyota, inaitwa cosmos. Na maanisha nabii anasema kitu kimoja kikiondoka mahali pake, cosmos yote itaingia katika shida. Hiyo ni kusema galaxy zote ambazo ziko katika universe, katika anga huku juu, zitaingia katika shida. Na ni Mungu aliweka ule utaratibu. Now listen, nabii anasema sasa sikia hapa, do you see? One interruption spoils the entire program. Anasema hivi, ukiingilia ama pakiwa na hitilafu moja, panaharibu mpango wote. Sasa anarudi kwa mwanadamu vile ambavyo alikuwa katika utaratibu kabla ya kuanguka. Anasema when human beings was running in continuity with God, wakati wanadamu walikuwa wanaendelea katika utaratibu na Mungu, with one man and one woman, ikiwa ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, this woman sinned and it threw the whole earthly program out of continuity with God. Huyu mwanamke akatenda dhambi na ikaharibu mpango wote wa wiano ama wa kuendelea na Mungu. Tunajua ni Hawa alifanya hivyo, na Mungu alikuwa ameweka system ama mfumo ambao ni mkamilifu. Yeye alikuwa ni Mungu juu yao, na Adamu alikuwa hapo, na Hawa ambaye ni sehemu yake, na walikuwa na utawala juu ya bustani ya Edeni, na hata wanyama na kila kitu kilikuwa katika utaratibu. Lakini huyu mwanamke akaenda akaingia katika dhambi, na alipoingia katika dhambi akavuruga mpango wote wa Mungu, mpaka mpango miongoni mwa jamii ya wanyama. Hakuna wanyama walikuwa wanaua wengine hapo kabla, lakini sasa wanyama wakaanza kuinda wengine na kuwaua. Ndio sababu unasikia Biblia ikisema wakati wa miaka 1000 mpaka simba atakula nyasi. Unaona?
Anasema therefore, kwa hiyo one word added to this book, ukiongeza neno moja kwa hii Biblia, or one word taken from it, ama utoe neno moja, upunguze Biblia hii kwa neno moja, it throws a Christian out of continuity with God. Anasema inaondoa Mkristo kutoka utaratibu pamoja na Mungu. Mahali ambapo alikuwa anaendelea vizuri na Mungu katika utaratibu, katika uwiano, basi jambo lile linavunjika, linavurugwa kwa sababu ameingiza katika mfumo wake kitu ambacho si neno, something which is not the word of God. It throws, anasema hivi, na si Mkristo binafsi peke yake, throws a church out of continuity with God, na hata kanisa linaondolewa kutoka utaratibu ule wa kiungu ama kuendelea na Mungu. Throws a family out of continuity with God. Familia wakienda wachukue kitu ambacho si neno, uhusiano wao na Mungu unavunjika, na ule uwiano ambao ulikuwa nao na Mungu kama familia unaondoka, kwa sababu wameingiza kitu ambacho si neno. Ni kusema utaratibu wa kiungu unavurugika. Every believer can be thrown out by not accepting every word of God. Na anasema ya kwamba kila mwaminio anaweza kutolewa katika uwiano na Mungu kwa kutokuamini ama kutokupokea kila neno la Mungu. Kwa hivyo nataka uone hivi, pale mwanzo Adam na Hawa walikuwa wanaendelea vizuri katika utaratibu pamoja na Mungu. Lakini wakati Hawa alianguka, utaratibu wote ukavurugika mpaka siku ya leo. Mpaka siku ya leo utaratibu ukavurugika. Maumbile yakavurugika, mauti yakaingia ndani ya wanadamu, na tabia za kilimwengu, dunia yenyewe ikaingia katika shida na wanyama, nchi ikaanza kuwa na jangwa, vita vikaanza miongoni mwa watu na wivu, na asili ya ulimwengu ikapata nafasi ya kuingia katika mioyo ya waaminio. Ndio sababu wale wote walizaliwa na Adam na Hawa walizaliwa wakiwa wafu kiroho. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi, ingawa tunaishi wakati wa Agano Jipya, lakini wakati tunazaliwa mara ya kwanza duniani, tunazaliwa tukiwa wafu kiroho, spiritually dead, kwa sababu hilo limetokana na Adam. Na ndiyo sababu Yesu akamwambia Nikodemo, ni lazima uzaliwe mara ya pili. You must be born again, ili kuweza kurudisha utaratibu wa kiungu, to restore divine order. Na hata mtu binafsi ukileta kitu ambacho sio neno katika maisha yako ndugu, unaondoka katika utaratibu na Mungu na unavurugika. Mtu akiamini fundisho ambalo ni kinyume na neno, utaanza kuona litamuadhiri hata katika maisha yake, kwa sababu ni kama uenda wazimu unaingia ndani ya mtu ukichukua kitu ambacho sio sehemu ya neno. Unaona mtu amani yake imeanza kuisha, unaona kuchanganyikiwa kumeingia, na unajua hayo mambo si ya Mwenyezi Mungu. Inaonyesha you are out of tune with God, yaani hauko tena katika uwiano na Mungu. Unaona mtu amekosa amani, unaangalia mtu unaona ana stress, kuna kitu kinamsumbua kwa sababu aliingiza kitu ambacho si neno katika maisha yake. Ni kama mtu ambaye anafanya dhambi na wandugu wanajaribu kumrekebisha, anakataa, kanisa linaambiwa, anapatiwa muda, anapuuza kanisa, mwishowe anaondolewa kutoka ushirika wa damu ya Yesu Kristo. Sasa unajua shetani anapata nafasi ya kuingia katika maisha yake, ya kumtesa vile ambavyo anataka. Ukimwangalia baadaye utaona mpaka utukufu wa Mungu umemuondoka, amechanganyikiwa na mambo hayo yote, kwa sababu ameondoka kutoka kwa utaratibu wa kiungu, amevurugika katika maisha yake. Na ukitaka kukua katika utaratibu na Mungu, ukae na neno la Mungu. Usilegeze neno, usiende kushoto, usiende kulia, kaa na neno la Mungu ili uweze kuwa na utaratibu ama katika utaratibu wa kiungu. To have divine order. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Nafikiri tunaona jambo hilo ya kwamba wanadamu walivurugika kwa sababu walienda wakapokea maarifa kutoka kwa shetani akiwa ndani ya joka, na wakaondolewa kutoka kwa mapenzi makamilifu ya Mungu, na mateso yakaanza kuingia. Na unaona wakati nabii alikuwa anaombea watu, naenda katika mikutano, na mara nyingi mkutano wa mwisho ulikuwa ni kuombea mahitaji ya watu. Anaangalia watu wengine, anaona wana shida fulani, Wanateseka, lakini anaona kuteseka huku kulitokana na ukaidi wao, ya kwamba kuna kitu ambacho walifanya ambacho ni kinyume na neno, wala hawakurekebisha. Na kwa hiyo nabii anasema Mungu akaachilia pepo ili aweze kuwatesa. Na inakuwa ni hatari sana kwa mhubiri yeyote akienda atoe pepo kama huyo ambaye ameachiliwa na Mungu aweze kutesa mtu huyo, kwa sababu huyo mwaminio kuna mahali alivunja neno na hakurekebisha. Sasa ni Mungu ameachilia huyo pepo, na huyu pepo anaweza tu kuondoka pale ikiwa huyu anafaa aondoke pale ikiwa huyu atatubu na kurekebisha hatia yake. Sasa unaona, angalia Sauli mfalme wa Israeli wa kwanza, wakati Mungu alimwambia aende aangamize Waamaleki kabisa, kwa sababu wao ndio wa kwanza kupigana na Israeli. Wakati Israeli walikuwa wanatoka Misri, wao ndio walianza vita na Israeli kule jangwani, wakati Musa alikuwa anainua mikono ili wapate ushindi. Sasa Mungu akasema kwa ajili hiyo angetaka hawa watu waangamizwe. Kamwambia Sauli aangamize hawa watu, na Sauli hakuangamiza hawa watu wote. Aliacha nyumba ya mfalme na baadhi ya watoto wa mfalme wakatoroka. Na miaka mingi baadaye tunaona Haman akitokea tena akitaka kuangamiza Waisraeli wakati wa Medo-Persia, kwa sababu walikuwa wametokana na huo ukoo wa huyo mfalme Agag aliyetoroka wakati wa Sauli. Na kwa sababu ya kumkaidi Mungu, na unajua wakati Samueli alimtia Sauli upako aweze kuwa mfalme, wakati alimtia upako, basi Roho Mtakatifu akaja juu yake, kwa sababu asingeweza kufanya hiyo kazi bila neema ya Mungu. Na akafika mahali akamkaidi Mungu. Na Mungu wakati Daudi alipakwa mafuta, basi Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu ya Daudi, na Roho wa Mungu akamuondoka Sauli, na pepo mchafu akatumwa na Bwana katika maisha ya Sauli, na akaanza kumtesa kwa sababu ya kukataa neno. Angalia, mtu akiondoka katika divine order, kile kinafanyika, huyo mtu akaondoka katika utaratibu wa kiungu. Ingawa amekalia kiti cha mfalme, lakini ameshaondoka katika divine order. Na mtu akiondoka katika utaratibu wa kiungu, anafanya mambo yasiyo ya neno. Ndio maana Daudi alikuwa anakuja pale anacheza kinubi ili huyu mtu aweze kupata nafuu kidogo, lakini bado anataka kumuua. Anachukua mkuki wake wakati Daudi anacheza ili amuue kwa mkuki, amshikanishe na ukuta. Na ni yeye amekuja kusaidia, lakini anataka amuue kwa sababu ni yule pepo sasa ameleta disorder, ameleta vurugu katika maisha yake. Naona kafika mahali akaua makuhani. Akaua makuhani kwa sababu alimpatia Daudi mkate wakati ambapo alikuwa anakimbia. Sasa aliposikia kwamba Daudi alikuja katika mji huu unaitwa Nob na akapetua mkate na makuhani, kasema sasa wacha niangamize makuhani. Ni mtu ambaye sasa anaongozwa na pepo mchafu. Ameondoka katika utaratibu wa kiungu kwa sababu alimkaidi Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu yale mambo tunasoma katika Agano la Kale, Biblia inasema ama yaliyotangulia kuandikwa, Biblia inasema yaliandikwa yawe kielelezo kwetu, ili uone ya kwamba ukifanya jambo kama hilo, hata na wewe hutaepuka, utaingia kwenye shida. Utaingia kwenye shida. Na huyu mtu kuna siku alikuwa ameangamiza wachawi wote na watu wa kufanya uganga na ushirikina, amewaangamiza kutoka kwa nchi. Lakini mwishowe alienda kwao kutafuta msaada, wale ambao walikuwa wanaangamiza, kwa sababu ameshaondoka katika ule utaratibu wa kiungu. Ikafika mahali akasema, unajua Mungu haongei nami kwa ndoto ama nabii ama kwa Urim, sasa Mungu haongei nami. Na ni kwa sababu alikaidi neno, sasa Mungu akakata mawasiliano. So hawezi kusikia tena kutoka kwa Mungu. Sasa mwishowe akasema, nitafutieni mama moja mchawi, mganga ama vile wanaitwa. Wale watu walikuwa wanaangamiza kwa sababu wanahudumia shetani. Sasa ameenda kwao akitaka msaada. Ni mtu ambaye yuko out of order na Mungu. Mtu akianguka inakuwa hatari kubwa sana. Na mwishowe alimalizia katika nyumba ya mama mmoja ambaye ni mchawi. Kimwambia, ningetaka uongee na ulimwengu wa mizimu, the world of spirits, ili uweze kuniitia Samueli aniambie vile nitafanya, kwa sababu niko mahali pagumu, Wafilisti wanakuja, ndio hawa wanataka kutuvamia, na Mungu haongei nami. Na wakati Samueli alikuja akaleta hukumu juu yake. Alikuwa nadhani ya kwamba atapata nafuu, Samueli akaja kuleta hukumu.
Mwishowe akauawa. Kwa sababu ni mtu ambaye alienda nje ya oda ama utaratibu wa Mungu kwa sababu ya ukaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo na sisi. Usidhani ilikuwa ni Sauli peke yake, ndivyo ilivyo na sisi. Ndio maana wakati nabii alikuwa amevunjika moyo ya kwamba watu hawataki kusikia neno, katika ujumbe kusimama katika pengo, standing in the gap, baada ya mihuri 7, kasema hawa watu nitaachana nao, na kama hawataki neno na wakae, nitakuwa nikiishi porini kama manabii wa Agano la Kale. Nikipata ujumbe ninatoka, ninawaletea na ninarudi kule, sitaki kuishi miongoni mwao. Mungu akamwambia huwezi kufanya hivyo, kwa sababu wewe ofisi yako iko juu kuliko manabii wa Agano la Kale. Ofisi yako ni ya kimitume na una karama nyingi zaidi kuliko manabii wa Agano la Kale. Lazima uishi miongoni mwa watu ili uweze kuwasaidia. Na kama na nabii wakati anaambiwa hivyo, akajiona katika ndoto akiwa pamoja na ndugu ya mke wake, na akaona wamekuwa ni watu wazee na hawana makazi, wamekuwa vagabonds, mtu ambaye hana mahali pa kukaa, mtu chokora mzee. Akaoneshwa hivyo katika ndoto, na akaambiwa na Mungu, kama utaendelea kwa njia hiyo, basi utamalizia vile ambavyo uliona katika ndoto. Si unaona? Na huyo ni nabii, na Mungu anamwambia vile atamalizia, ili uone ukifarakana na Mungu basi unaingia kwenye shida. Haijalishi wewe ni nani, hata kama ni nabii wa Mungu angeingia katika shida. Sauli alikuwa ni mfalme akaingia katika shida. Sasa angalia sana usiingize katika maisha yako kitu ambacho si neno la Mungu. Ukitaka kutembea na Mungu, tembea kulingana na neno, na usikubali watu wakushawishi kwa njia yote uondoke kwa neno. Iwe ni wandugu wengine ama ni wadada, wasikushawishi ufanye kitu ambacho si neno. Iwe ni watu wa familia ama watu wa ukoo, wasikushawishi ufanye kitu ambacho si neno, ama majirani ama wafanyakazi wenzako, kwa sababu ukifanya kitu ambacho si neno utalipia. You are going to pay for it. Amen, church. Utalipia. Kwa hivyo Mungu na atusaidie tusalie katika utaratibu wa kiungu. Na ndiyo sababu Yesu alikuja akamwaga damu yake. Alimwaga damu yake ili aweze kulipa gharama, ili gharama ikishakulipwa sasa Mungu anaweza kumfuta binadamu kutoka ng'ambo ile amlete upande huu. Wakati binadamu walianguka, nabii anasema pakawa na bonde kubwa sana la utengano. Mungu akasalia upande huu, binadamu akasalia upande ule, katika mauti, katika masikitiko, katika shida za kila aina. Na ni lazima pangekuwa na mmoja wa kutengeneza daraja baina ya Mungu na wanadamu. Na huyu alikuwa ni Mungu mwenyewe alipokuja kwa njia ya mwili wa binadamu, kwa mfano wa Yesu Kristo, akatengeneza daraja. Na sasa wakati amelipa gharama, kwa sababu hiyo damu iliyomwagika ndiyo price, hiyo ndiyo gharama ya kununua binadamu. Binadamu hawezi kununuliwa na dhahabu na fedha, anaweza tu kununuliwa na uhai wa Mungu, kwa sababu hiyo damu ilikuwa imebeba uhai wa Mungu. It was the life of God. Ndio sababu nabii anasema wakati chembe ilivunjika ya damu kule Calvary, damu ya Yesu Kristo ikamwagika, ile chembe ikavunjika, chembe ya damu iliachilia uhai, na ule uhai ni Roho Mtakatifu, ule tunaita token. Na huu uhai ndio ulikuja siku ya Pentecost ukajaza wale ambao waliamini hiyo sadaka. Sasa damu ikamwagwa. Ndio sababu Petro anasema, na wakati tuliokolewa hatukuokolewa na mambo ya kuoza kama dhahabu na fedha, tuliokolewa kwa damu ya mwanakondoo ili tuachane na tabia za baba zetu. Na unajua kuna wandugu bado wako katika utamaduni na kusema akina babu walisema hivi na vile, na hawa babu hawakuwa Wakristo. Yesu alimwaga damu ili tutenganishwe na tabia na desturi za baba zetu, tuweze kuwa ni watu wenye haki, Wakristo ambao wanatembea kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Yesu akamwaga damu. Na kwa sababu sasa damu imemwagwa, sasa Roho Mtakatifu anatokea, ambaye nabii anasema ni agent wa Mungu. Yeye ndiye agent, yeye ndiye mtekelezaji wa ahadi za Mungu wa ukombozi katika maisha yetu. Kwa msingi wa hiyo damu sasa anakuja kututafuta ili turejeshwe katika utaratibu wa kiungu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. He is a God of order. Shetani ndiye wa disorder, lakini Mungu ni wa order. Na ndiyo sababu unaona ili Mungu aweze kunyakua kanisa lake siku ya leo, kabla ya kulinyakua kwanza anarejesha hilo kanisa katika imani ya baba zetu ili kuweza kuwa na order. Are we together?
Na akirejesha hilo kanisa katika imani ya baba zetu, kile kitafuata ni kufufuka kwa wale wengine wote ambao walibatizwa kwa Roho Mtakatifu kupitia nyakati saba za kanisa. Angalia wakati Yesu alikuja kumuinua Lazaro kutoka kwa wafu, alikuja kwa wale walio hai kwanza ili aweze kuwapatia imani. Na akawa akiambia akina Martha ya kwamba mimi ndimi uzima na ufufuo, ukiamini unaweza kuona utukufu wa Mungu. Hivi sasa mimi ni uzima na ufufuo. I am the life and the resurrection. Naona jambo hilo. Na wakati aliona wamesadiki wale walio hai na wamepata imani, sasa angewashirikisha katika kufufua yule ambaye amelala. Angeweza kuwashirikisha jambo hilo kwa sababu ni Mungu wa utaratibu. Na unajua mahali tumesimama siku ya leo kama waaminio, kwa sababu ni wakati wa kitabu cha Waefeso. Huu si wakati wa kitabu cha Wakorintho. Wakorintho ni Wapentekoste. Ni wakati wa kitabu cha Waefeso. Waefeso ni ukamilifu. Waefeso ni utaratibu wa kiungu. Waefeso ni waaminio kuelewa nafasi zao ndani ya Kristo na kuingia katika nafasi zao. Waefeso ni kutumia mamlaka ya nafasi Mungu aliyokupa. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni wakati wa Efeso tujiendeshe kama Wakristo ambao wanakomaa, si kama Wapentekoste ama watu wa madhehebu, si katika Ukorintho ama Wagalatia ambao walikuwa wanataka kurudi katika sheria. Wagalatia siku ya leo ni watu ambao wangetaka kurudi katika Upentekoste na mahali ambapo walitoka, waanze kuleta zile desturi na kuanza kufanyisha kazi desturi za madhehebu miongoni mwetu. Wakati wa Efeso ni wakati wa kuweka mambo yote katika utaratibu wa kiungu. Maana wa Efeso ni sawa na kitabu cha Yoshua. Na Yoshua ilikuwa ni kugawa nchi na kuweka kila kabila na kila familia katika urithi wake na kila mtu binafsi. It's a time of divine order. Kila kitu kiwekwa mahali pake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anarejesha wanadamu walioanguka. Na nabii anasema wakati binadamu walianguka, hata dunia ikaanguka, ikachafuka. Na zote zinahitaji kukombolewa. Lakini wakati Mungu anakuja kukomboa, anaanza na mwanadamu kwanza. Kwa sababu sisi tutageuzwa mili hata kabla ya hii dunia kutakaswa na moto. Dunia hii itatakaswa na moto iweze kuwa makazi ya Mungu baada ya utawala wa miaka 1000 na baada ya ziwa la moto. Lakini sisi tunageuzwa mili katika hiki kizazi, na ule ni ukombozi mkamilifu. Na mili yetu ikikombolewa, inamaanisha ni ardhi yetu imegeuzwa kwa moto. Kwa sababu ni moto utageuza hii ardhi iweze kuwa mwili wa utukufu. Moto huo huo ndio utabadilisha hii ardhi iweze kuwa makazi ya Mungu baada ya utawala wa miaka 1000. Sasa mwanadamu na Mungu, na dunia zote wote wanaokolewa ama zote zinaokolewa, lakini mwanadamu anatangulia dunia kukombolewa. Kwa hivyo Mungu anakuita, na siku ya leo Mungu amefunua neno lake. Siri ya Mungu na sehemu zake tatu imefunuliwa. Tunaweza kuona mapenzi ya Mungu. Tunaweza kuona ni nini hii Mungu alikuwa nayo katika mawazo yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Ni wazo gani hili ambalo alikuwa nalo? We can see the thought which God had. Tunaweza kuona mambo hayo. Tunaweza kuona Mungu alikukomboa kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini haukujua mpaka the other day. Mpaka majusi ndio ulijua. Na hata sasa si mambo mengi unajua, lakini yale unajua unayajua kwa sababu ya rehema za Mungu. Ni yeye amekufunulia na anazidi kufunua haya mambo. Ndio sababu tunakuja tunasikia neno. Ndio sababu tunasikia ujumbe, ili Mungu aendelee kukuonesha ni yapi yaliyo katika neno lake kwa ajili yako na kuturudisha katika utaratibu wa kiungu. Na tunajua ya kwamba kuzaliwa upya unapitia hatua tatu: kuhesabiwa haki na kutakaswa na kujazwa kwa Roho. Sasa unazaliwa mara ya pili. Na ukizaliwa mara ya pili inamaanisha ya kwamba shetani ambaye alikuwa anatawala moyo wako kwanza ameondolewa, ni shina la dhambi, na Kristo ameingia pale ili aweze kumiliki nafsi yako. Na huyo Kristo akusaidie kumtii Mungu. Huyo Kristo akiwa ndani yako akusaidie kutii neno la Mungu, kwa sababu ni yeye anasaidia mwaminio kuweza kutii. That's true, brother. Yeye ni anasaidia mwaminio kutii, Kristo aweze kuwa na hatamu, kwa sababu hatuwezi kuongea juu ya utaratibu wa kiungu ikiwa si Mungu atakuwa pale juu. God must be at the top kama tunaongea juu ya divine order. Na hapa ndipo Paulo anasema watoto wa Mungu wanaongozwa, si wanamuongoza Mungu, wanaongozwa na Mungu. Na Paulo anasema mahali pengine, acha hii nia iwe ndani yako Ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Nabii anasema nia hiyo itakuwa ndani ya Kristo, biharusi wakati wa mwisho, na atajua vile atafanya na neno. She will know what to do with the word of God. Divine order. Watu wakiwa chini ya Kristo. Na watu wakiwa chini ya Kristo hawatumii mawazo yao. Ni Kristo anawaongoza, ni Kristo anakuwa na hatamu juu ya maisha yao. Brother, acha kila mmoja hapa aweze kuwa ndani ya Yesu Kristo, ili Kristo akiwa ndani akusaidie kutii Mwenyezi Mungu kwa kila njia. Shida moja tuliyo nayo ni wale watu wanaishi maisha ya kikanisa, a church life. Maisha ya kikanisa, lakini hawana Mungu ndani yao na hawana shauku ya kuwa na Mungu ndani yao, but they have a church life. Najua hili ni kanisa letu, huwa tunaenda kanisa, tunafanya hivi, tunakuwa na ibada, tuna waimbaji ndani ya kanisa, mara kwa mara tunafanya mikutano ya convention ama weekend challenge, mambo kama hayo, church life, lakini hawana shauku ya kuwa na ule uzima ndani yao. Na hata kuna waaminio wengine ambao ndio reporters ndani ya kanisa. Wao ndio wanajua ni familia gani inapitia kwa shida saa hii ndani ya kanisa. Wanajua ni nani aliingia katika dhambi. Wanajua ni familia gani ambayo ilikuwa karibu kulala njaa the other night. Wanajua mambo yote kuhusu waaminio, lakini hawajui chochote kuhusu Kristo. They know nothing about the Lord Jesus, but they know everything about everyone in the church. Naona wanajua sana mambo ya watu wengine ndani ya kanisa, lakini hawajui mambo ya uzima wa milele kuwa ndani. Itakusaidia na nini kuwa reporter? Unaona, ama kuwa blogger wa kanisa, wewe ndio unajua mambo ya watu. Naona shida hii, hii familia wanapitia shida hii. Huyu kijana anasumbua mama yake. Hayo yote wewe unajua, lakini hujuani na Bwana Yesu Kristo. That is a church life. Na unaona wewe ni sawa kwa sababu ya kujua mambo ya watu ndani ya kanisa na hujui ya Kristo. Mungu hakukuita kwa sababu ya jambo kama hilo. Alikuitia uzima wa milele na uweze kuwa katika divine order. Uzaliwe mara ya pili, uweze kuletwa chini ya jiwe la kilele ambaye ni Yesu Kristo, ili akuongoze vile atakavyo. Na watu wakiwa katika divine order, kila kitu kinawekwa mahali pake. Ndio sababu unaona Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 inasema ya kwamba Mungu juu, baada ya Mungu ni Kristo, baada ya Kristo Biblia inasema ni mwanamume, baada ya mwanamume ni mke wake. Na wakati mume anaongoza mke, ni Kristo anaongoza yule mwanamke akipitia huyu mwanamume. It is Christ ruling the woman through this man. Kwa sababu Kristo lazima awe na hatamu. The key word here, jambo la muhimu hapa kuzingatia ni kwamba ni Kristo anatakiwa kutawala kila mahali. Awe kila kitu ndani ya kila mmoja. He should be all in all. Nafikiri tunaona jambo hilo. Ndio sababu hata ndugu ambaye ameoa hawezi kuongoza mke wake vile anataka. Lazima kwanza aachilie Kristo amuongoze yeye akiwa ndugu. Na Kristo akimuongoza na mtawale yeye, na kisha yeye anatawala mkewe, inamaanisha ni Kristo anatawala huyu mwanamke akiwa ndani ya huyu ndugu. Huwezi kumuongoza vile ambavyo unataka. Lazima umuongoze kulingana na ya Kristo. Na wakati naye sister anatii mke wake, mume wake rather, sister anatii mume na anamnyenyekea na kumheshimu, ni Kristo akionyesha unyenyekevu. It is Christ in the sister obeying. Nabii anasema kina dada wakijazwa na Roho siku ya leo watakuwa kama vile Hawa alivyokuwa kabla ya kuanguka. They are going to be genuine sisters ambaye anaweza kutii, kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anakuja, Biblia inasema ya kwamba ni msaidizi. Yale ulikuwa umelemewa kufanya kama mwanadamu, Roho Mtakatifu anakusaidia kuyafanya. Roho Mtakatifu ni msaidizi, akusaidie kile ambacho huwezi kufanya kwa nguvu ya mwanadamu. That's why kama sister anasema amejazwa kwa Roho Mtakatifu na hawezi kutii mume, anatoa ushuhuda wa uongo. That is a lie. Kwa sababu kama kwa kweli amejazwa kwa Roho Mtakatifu, hakuna namna Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza kukaidi neno lake, kukaidi neno la Mungu. Atajiweka chini ya mamlaka ya mume kwa sababu ana msaidizi ambaye anamsaidia kujiweka chini ya mamlaka ya mume.
Na ikiwa ni baba anaongoza watoto pale nyumbani, familia yake, na amejitoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni Kristo anatawala katika huyu baba ambaye ni ndugu, basi inamaanisha hawa watoto na hawa watu wa nyumba yake ni Kristo anawaongoza, lakini anawaongoza akipitia huyu baba ambaye ni kiongozi wa nyumba hiyo. The same na kanisa. Kanisa linawekwa chini ya mchungaji, lakini mchungaji anatakiwa awe chini ya Yesu Kristo. Ndio sababu nabii anasema katika kanisa la kimitume hakuna mtu juu ya mchungaji. Huo ni Unikolai. Hatuwezi kuleta askofu mkuu hapa na kutoka hapo kardinali na kwenda hivyo, ule ni Unikolai. Kwa sababu juu ya mchungaji ni Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema katika Waebrania 13 ya kwamba muheshimu wale walio na mamlaka juu yenu. Hapa hatuongei juu ya serikali ya nchi, tunaongea juu ya kanisa la Mungu aliye hai. Ya kwamba muheshimu wale walio na mamlaka juu yenu inamaanisha ni wachungaji. Na nabii anaeleza hilo jambo katika nyakati saba za kanisa. Anasema na hawa wachungaji walio na mamlaka juu ya makusanyiko wako chini ya Roho Mtakatifu, hivi kwamba sio hawa wachungaji wanaongoza, lakini ni Roho Mtakatifu anaongoza akitumia hawa watu. Mwishowe sio wanadamu wanaongoza. Nabii anasema the rule is not by men, it is the rule by the Holy Ghost. Lakini anatumia watu kwa sababu lazima Mungu awe na chombo kwa ajili ya kazi fulani. Ni oda ya kiungu. Ikiwa kanisa kwa mfano linataka kuongoza mchungaji, ni kumaanisha kanisa lile lina roho ya Yezebeli. Lina roho ya Yezebeli, ndio sababu linataka kuongoza mchungaji, kwa sababu ile si oda ya Mungu. Ni kama mke akitaka kuongoza mume na kumtawala, ama watoto watake kutawala mzazi, si utaratibu wa kiungu. Na shetani amefanya hivyo kwa sababu kuna watoto wengi katika ulimwengu wa sasa ambao wanataka kutawala wazazi. Ni shetani. Na kama wewe ni mwajiri, ndugu ama dada, labda unafungua kazi na unaajiri watu, unatakiwa kuwa chini ya mamlaka ya Kristo hivi kwamba wakati unaongoza wale wafanyakazi na kuwatawala pale, ni Kristo anatawala. Ni Kristo anatawala wale wafanyakazi. Sio mtu tu amesimama pale na kutoa amri, backing orders, lakini ni Kristo anatawala wale wafanyakazi walio pale. Na kama wewe ni mwajiriwa, ndugu ama dada mahali, na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, inamaanisha ni Kristo yuko pale akiwa anajiweka chini ya mamlaka, akiwa anahusika, anatumika mahali pale kwa unyenyekevu na kwa moyo wake wote. Tunahitaji kuwa na order kila mahali kama waaminio. Tunahitaji kuwa na divine order, na hiyo haiwezekani na walimwengu, inawezekana tu na watoto wa Mungu. That is only possible with the children of God. Watu wa dunia hawawezi, kwa sababu hii ni Laodikia, kila mtu anasema haki yake, na ni haki ambayo hakupatiwa na Mungu. Mtoto hakupatiwa haki na Mungu ya kumtawala mzazi. Mke hajapatiwa haki na Mungu ya kumtawala mume, na mume hajapatiwa haki na Mungu ya kutesa mke. Kwa hivyo huwezi kuleta haki ambayo hukupatiwa na maandiko. Sasa hili jambo haliwezekani na walimwengu, linawezekana tu na nyumba ya Mungu. Na nyumba ya Mungu ni kusema waaminio, the household of the faith. Hao ndio wanaweza kuwa katika divine order. Na moja ya siku hizi nabii anasema hivi katika ujumbe Melkizedeki ni nani? Anasema ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni wakati lile neno lililoahidiwa linahuishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka, anahuisha neno. Na akihuisha neno linashika mwili wako, mwili wako unaweza kulazimishwa kutii uzima ulio ndani. Na anasema wakati mwili wako unaanza kutii uzima ulio ndani, anasema hiyo ndio arabuni ya kunyakuliwa. That is the evidence that you are going to be raptured because your body is obeying the word of God. Anasema hivyo. Na siku moja mwili utatii sana mpaka utageuzwa. Na ukigeuzwa umeingia katika complete order. Ile order sasa kamilifu umeingia ndani yake. Kwa sababu wakati tunazaliwa mara ya pili, tunajazwa kwa Roho Mtakatifu, Kristo yuko ndani yako, lakini mwili haujakombolewa. Lakini Kristo mwenyewe ana mwili wa utukufu. Maandiko yanasema katika Filipi 3 ya kwamba moja ya siku hizi atageuza miili yetu kwa nguvu yake ya kugeuza miili yetu hii ambayo ni dhaifu sana iweze kufanana na mwili wake wa utukufu. Biblia inasema hivyo katika Wafilipi mlango wa 3. Unaona, na wakati mwili wako utageuzwa, sasa umerudi katika complete order, kwa sababu kitu cha kwanza mwili wako huu utageuzwa uweze kuwa mwili wa utukufu.
na uungane na mwili wako wa neno. Najua wale ambao wameshakufa tayari na ni waaminio waliozaliwa mara ya pili, wameondoka katika haya maisha wakaingia katika theophany, na kuingia katika theophany inamaanisha wameingia katika kile kinaitwa Order of Melchizedek, utaratibu wa Melchizedek, kwa sababu Melchizedek ni Mungu katika mwili wa theophany, ni Mungu katika mwili wa neno. Wameshaingia katika ule utaratibu. Na sasa wakati ambapo miili yetu inageuzwa hapa na theophany inaungana na huu mwili, tumeingia katika complete divine order vile Mungu alikuwa anataka. Na huwezi kupita hapo, that is the highest step into your transformation. Kugeuzwa kwako ufanane na Yesu Kristo, huwezi kupita hapo. Lakini usinielewe vibaya, sisemi ng'ambo ile nyingine hutakuwa ukipata ufunuo wa neno. Ufunuo wa neno utaendelea, lakini development ya mwanadamu mpaka mwili wake kukombolewa, hiyo ndiyo climax, mwili wa utukufu. Lakini ng'ambo ile nyingine ufunuo wa Yesu Kristo utaendelea. Nabii anasema hivyo katika nyakati saba za kanisa. Kwa sababu ukisema sasa umeenda mbinguni, ufunuo sasa umekoma, unamaanisha Mungu ameisha. Mungu ni finite, si infinite. Anasema the revelation of Jesus Christ is eternal. Mungu atajifunua kwako mpaka ng'ambo ile milele daima. Kwa hivyo utakuwa unapata stimulation, kuchangamka hata ng'ambo ile kwa sababu ya ufunuo wa neno. It is eternal, my brother. Lakini sasa Mungu kwa sababu amefunua neno, anavuta kila kitu kiweze kurudi katika utaratibu wa kiungu, divine order. Na hiyo lazima ionekane katika maisha yetu. Lakini kwa sababu wakati umeisha, singetaka kupita hapo. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuenzi na tunainua jina lako. Ninaomba utusaidie Bwana kupata ufunuo wa neno kwa kila njia, ili tuweze kuingia katika utaratibu wa kiungu kwa njia zote. Tusifarakane nawe Bwana, lakini tuweze kuongozwa nawe tukiwa mmoja na Yesu Kristo, na Yesu Kristo akiwa anatuongoza kulingana na mapenzi makamilifu ya Baba. Asante Baba, tusaidie. Hatuwezi kujiongoza, tunaongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tusaidie Bwana kujilaza mbele yako, na Kristo Yesu aweze kupata hatamu katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusamehe dhambi na hatia na makosa. Mahali tumejiongoza ama tukafarakana na neno, ninaomba utusamehe dhambi zetu, turekebishe na uturejeshe Bwana, na tupokee neno lako Bwana kwa utimilifu, ili liweze kutusaidia. Asante Baba yetu. Tazama mahitaji ya kiroho, shughulikia mahitaji ya kila mmoja wetu leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wana shida mwilini, ninaomba ya kwamba uweze kuwagusa, kuondoa maradhi, kusaidia kila mmoja wetu. Baba, tuweke katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu, na uangamize mipango ya shetani dhidi ya maisha yetu, na Kristo atukuzwe na aenziwe Mungu wetu, na Kristo achukue hatamu katika nafsi ya kila mmoja wetu, na hata miili yetu hii ambayo ni midhaifu, ambayo haijakombolewa bado, ifanywe kutii uzima ulio ndani. Kifanya hivi, sifa na utukufu ni zako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.